Na mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa nasogezeana vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa gumzo kweli kweli, kwa sababu vinawahusisha au macelebrity wawili ambao of course wamekuwa ni watu ambao wanazidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, na of course wamekuwa wanazidi kuwa wakubwa kutokana pia na status zao ambazo wako nazo, lakini pia kuweza kuhusishwa na uhusiano wa kimapenzi na celebrity kutokea hapa 255 ambaye huyo si mwingine bali ni Diamond Platnumz ambaye of course ni moja kati ya masuperstar wakubwa sana, na katika engo ya music tumezidi kuona ukubwa wake unazidi kwenda viral kila siku kutokana na maajabu ambayo amezidi kuyafanya katika industry, lakini pia the way ambavyo anazidi kuelevate kila siku, amezidi kuwatengenezea watu notion na kuzidi kuona kwamba ni moja kati ya watu ambao amezidi kufanikiwa kwa ukubwa sana. So hii inazidi kumfanya pia bwana ajikute kwamba yupo katika level ya hali ya juu sana, na mafanikio yake anazidi kuwavutia idadi kubwa ya watu kutaka kuendelea kulink up, kujoin up, lakini pia wengine kutaka kuingia pia katika uhusiano wa kimapenzi. That's why tumekuwa tukimuona moja kati ya mzazi mwenza ambaye huyu si mwingine bali ni Zari the Boss Lady, amekuwa akidai kwamba anamkubali sana baby daddy wake na amekuwa akipenda pia the way ambavyo amekuwa akibehave kwa familia yake na kuchukua zile 100 responsibilities za kuweza kujikuta na take care familia yake na kuhakikisha kila kitu kinakuwa kinakaa katika system ambayo inakuwa inatakiwa. So hivi vyote vimekuwa vikimvutia zaidi na kujikuta kwamba anaendelea ku appreciate ule uwepo wake katika maisha yake na kuhisi kwamba akipata chance ya kuweza kurudiana naye pia huenda ikawa ni kitu bora zaidi, kwa sababu kwa upande wake anaamini atapata time kubwa kuweza kulea watoto wake vizuri, lakini pia atakuwa amepata msaidizi ambaye ni sahihi, tofauti na mpenzi wake huyu ambaye ameweza kugombana naye, ambaye si mwingine bali ni Shakibu, ambaye of course imekuwa ni gumzo kubwa sana na headline kubwa sana katika mitandao ya kijamii, kwa sababu wengi wamezidi kuzungumzia mahusiano yao, lakini pia wamezidi kuzungumzia vitu ambavyo vinazidi kuendelea right now katika mitandao ya kijamii kutokana na uhusiano wao kuweza ku break up, na kila mmoja ameweza kuonekana kwamba kafika level pia ya kuweza kujikuta na mwanfollow mwenzie katika mtandao wa Instagram kwamba hahitaji kusii kitu chochote ambacho mwenzie amekuwa akikipost, lakini pia ameweza kufuta pia pictures mbalimbali ambazo aliweza kupiga way back katika mitandao ya kijamii ambayo aliweza kuzipost huko. So hiyo yote inazidi kuonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo ugomvi umekuwa stiff, lakini pia umezidi kuonekana kutokana na yale maneno ambayo Zari the Boss Lady aliyozungumza na vibomu vingi ambavyo Shakibu amekuwa akiviona kama vile Zari the Boss Lady amekuwa akimpiga kwa kiasi kikubwa sana, especially pindi ambapo anakuwa anakutana na Diamond Platnumz, kwa sababu Zari the Boss Lady aliweka wazi kwamba kuna wanaume wengi sana ambao wamekuwa wakimtamani, wakimtaka kuingia naye katika mahusiano ya kimapenzi, lakini yeye ameweza kumappreciate main husband ambaye yuko naye, na huyu si mwingine bali ni Shakib, lakini hiyo haikumfanya pia Shakib kuendelea kumwamini Zari the Boss Lady. That's why akaweza kugombana na vitu kama hizo. So hii imekuwa ni issue kubwa sana na imezidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu inazidi kuonekana kwamba imezidi kupata attention kubwa sana na watu wengi kuendelea kuiangalia katika jicho la tofauti, kiasi kwamba bwana hata huyu mzazi mwenza mwingine wa Diamond Platnumz amejikuta kwamba ametoa neno kutokana na hii scenario ambayo imeweza kumkuta Zari the Boss Lady, na huyu si mwingine bali ni Tanasha Donna ambaye of course wamekuwa wakiingia kwenye mashindano pia na Zari the Boss Lady so many times, na hii tumekuwa tukiona especially katika namna ya kuweza kuonekana kwamba nani ambaye anaishi maisha expensive, nani ana muonekano mzuri kati ya Tanasha Donna na Zari the Boss Lady. Hii yote bwana imezidi kuwafanya pia kujikuta kwamba anazidi kuwa kwenye mashindano makubwa. So kwa hichi ambacho kimeweza kutokea kwa Zari the Boss Lady kimeweza kwanza kumshtusha sana Tanasha Donna na kuweza kumshangaza kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu sio mara ya kwanza kuweza kumwambia bwana kitu ambacho anakuwa anakifanya Zari the Boss Lady ni kama vile aangalie mipaka. Kama kweli anampenda Shakibu, basi kuna baadhi ya vitu ambavyo sio vya muhimu sana kuweza kuvifanya, especially kama vile pale unataka kuweza kumkomoa mtu na vitu kama hizo, kwa sababu imekuwa ikionekana kama vile anakuwa anaonyesha interest sana kwa dear ex wake ambaye ni Diamond Platnumz, ambaye pia Tanasha Donna ni dear ex wake au ni mzazi mwenza kuliko kwa mpenzi wake ambaye yuko naye ambaye ni Shakibu. Na hiyo of course ndio ambayo imekuwa ni reason kubwa ya kuweza kusababisha ugomvi wao. So kuna ujumbe mzito ambao Tanasha Donna ameweza kudedicate kwa Zari the Boss Lady kutokana na hii scenario ambayo imeweza kutokea hapa katikati na kujikuta imeweza kuzua pia ugomvi mkubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni moja kati ya issue ambayo of course Imeweza kujikuta kwamba imemnyanyua pia dada kutoka Kenya ambaye huyu si mwingine bali ni Tanasha Donna, ambaye of course amekuwa ni moja kati ya watu ambao wana impact kubwa pia katika industry especially ya music, kwa sababu anafanya music lakini pia na masuala ya fashion pia amekuwa akionekana ni mtu ambaye ana be interested sana na masuala ya fashion. So kwa hichi ambacho kimemkuta Zari the Boss Lady kwake ameweza kukitame kwamba ni moja kati ya issue ambayo alikuwa anaiona tokea way back kwamba haiwezi kafanikiwa ndoa yao kwa namna moja au nyingine, kutokana na kwamba mmoja amekuwa akijiona kwamba ni mkubwa zaidi kuliko mwingine, akimaanisha Zari the Boss Lady kutokana na uwezo wake wa kifedha, lakini pia fan base ambayo yuko nao, nikimaanisha fame ambayo yuko nayo, lakini pia fedha ambazo yuko nazo, amekuwa akiona kwamba yeye ni mkubwa sana kumzidi Shakib, kitu ambacho of course katika ndoa bwana, mwanaume hata kama umemzidi pesa, basi kuna respect fulani ambayo inabidi aendelee kuipata ili ahakikishe kwamba anaendelea kutafuta maokoto angalau naye awe over control wa hivi vitu. Lakini kutokana na kwamba Zari the Boss Lady ndiye anayeonekana na sauti kubwa sana kumzidi Shakib, ndio ambayo imekuja kusababisha ugomvi huu mkubwa, na hichi ni kitu ambacho Tanasha Donna ameamua kuweza kukifunguka na kuweza kudai kwamba ili aweze kufanikiwa Zari the Boss Lady, basi inabidi aweze kupata mwanaume ambaye wako sawa umri au wamemzidi umri. Sasa kumbuka Zari the Boss Lady na miaka 45. So vuta picture bwana, ataweza kukubali kuweza kuwa na mtu ambaye ana miaka 45 kutokana na kwamba amekuwa ni mtu anayependa brand, lakini pia awe na mtu ambaye ana muonekano kama yeye. So in case watu tuone kitu gani kitaweza kutokea katikati yao. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. Basi hii bwana imekuwa ni moja kati ya ujumbe ambao Tanasha Donna ameweza kutuma kwa Zari the Boss Lady na umeonekana kwamba umeweza kumkwaza kweli kweli, kwa sababu hapendi kitu ambacho kinaitwa kufuatiliwa katika maisha yake, na amekuwa akiongea sana hili swala kwa kiasi kikubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.